Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah alladhi ja'ala shahra Ramadana sayyid ash-shuhur wa dha'afa fihi al-hasanati wal ujur. Ahmaduhu wa ashkuruhu fahuwa al-ghafuru ash-shakur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan adakhiruha liyawm an-nushur. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ashrafu amirin wa ma'mur. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man iktafa atharahu wa hadha hadwahum wa sara ala darbihim ila yawm al-ba'th wan-nushur. Thumma amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, ninao ujumbe wa haraka, risalatun ajila ila man adraka shahra Ramadan. Ujumbe mfupi wa haraka kwa wewe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu yangu Muislam, ya man adrakta Ramadan, ewe ambaye umeudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hakika tukitazama yamebakia masiku machache mno. Baada ya masiku hayo machache, dunia nzima itaingia katika masiku adhim, katika masiku yaliyokuwa matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, masiku ambayo yashtaqu ilaiha kullu mu'min, kila muumini anatamani, ana hamu ya kuyadiriki masiku hayo. Lakini tunasubiri masiku hayo kwa shauku iliyokuwa kubwa kuingia katika chuo cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, chuo ambacho kitafungua milango yake kwa masiku 30. Waumini tutakuwa katika masomo maalum ndani ya chuo hiki cha Ramadhan cha siku 30 kwa lengo la kuchukua masomo ya uchamungu. Ndugu yangu Muislam, tunaielekea Ramadhani baada ya kuwa nyoyo zilikuwa zimejaa kutu, ili Ramadhani iweze kuzitengeneza tena nyoyo. Tunaingia katika Ramadhani baada ya kuwa nyoyo zilikuwa zimeshughulishwa na dunia, zimejaa dunia kutokana na zihami ya dunia na matamanio. Inakuja Ramadhan ili kuziamsha nyoyo kutoka usingizini. Inakuja Ramadhan ili kurudisha usafi wa nyoyo. Inakuja Ramadhan ili kuturejesha katika mstari wa sawasawa. Ndugu yangu katika imani, ewe ambaye umeidiriki Ramadhan, ni ajabu subhanallah, bil amsil qarib, ni kama jana tu tulikuwa tunaiaga Ramadhani ile iliyopita, ikakunja kurasa zake baada ya kuwa tumeishi katika masiku hayo ya furaha, masiku yaliyokuwa mazuri. Lakini subhanallah, leo tunazungumzia kuipokea Ramadhan hali ya kuwa umma wa Kiislamu wote umepitia mwaka mzima, lakini ukitazama kama Ramadhani ilikuwa ni jana tu. Ndugu yangu katika iman, hii ikupe somo kwamba hii dunia masiku yake ni machache sana, mzunguko wake uko haraka sana subhanallah. Ndani ya miezi 11 iliyopita baada ya Ramadhan tumefanya mengi mno, lakini ni mambo ambayo dhahabat ladhatuha, kama ni yalikuwa ni mambo yenye ladha, mambo yaliyokuwa matamu, utamu wake na ladha yake imeondoka. Kama yalikuwa ni mambo ya huzuni, tumekwisha sahau na huzuni zake. Lakini kinachosikitisha, kinachotisha na kuogopesha ni kwamba baqiyat hasanatuha, kama yalikuwa ni mazuri ambayo mtu ameyafanya, basi mema yake yamebakia, na kama yaliyokuwa ameyafanya ni maovu, baqiyat sayiatuha wa dhunubuha wal iyadhu billah. Akhi almuslim, ya man adrakta Ramadan, ndugu yangu Muislamu ambaye umeidiriki Ramadhan, elewa na uzingatie kwa spidi hii ya maisha yanavyokwenda na umri unavyokwenda mbio, anna alhayata satanqadhi, kwamba maisha na uhai utamalizika, biafrahiha wa ahzaniha, kwa furaha zake na huzuni zake, watantahi al-a'mar, na umri wetu utamalizika pamoja na urefu wake au ufupi wake. Fadunya mahma adhumat fahiya haqira, wallahi hii dunia vyovyote utakavyoiona ni kubwa, ni yenye furaha, ni kitu ambacho hakina thamani. Wa mahma talat fahiya qasira, Na umri au maisha kadiri yatakavyoonekana kuwa ni marefu, lakini wallahi kwa uhalisia ni mafupi sana. Wallailu mahma tal la budda min tulu'i alfajri, na usiku hata utakuwa mrefu kiasi gani, lakini alfajri itachomoza. Kadhalika umri mahma tal la budda min dukhuli alqabri, hapana budi tutaingia katika makaburi yetu. Kwa hiyo kuingia kwa Ramadhan na haraka ya kufika Ramadhan ikuachie somo au ikupatie somo kwamba maisha haya ni mafupi, lakini kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pafupi sana. Kwa hiyo tuchukue tahadhari wakati tunaipokea Ramadhan, tuchukue somo. Ni kama jana tu tuliaga Ramadhan na sasa tunaipokea Ramadhan. Spidi hii ituachie somo kwamba umri ni mfupi, kwa hiyo tujipange kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.